Mtazamaji, zaidi ya vyama 80 vya kisiasa nchini vimeungana kukosoa uongozi wa sasa wa kamati ya mashauriano ya vyama vya kisiasa PPLC, wakishutumu uongozi huo kwa kudhoofisha demokrasia nchini. Na katika mkutano uliofanyika hapa jijini Nairobi, vyama hivyo vilimtangaza Daktari Augustus Kyalo Muli kuwa kinara wa chama cha National Liberal Party kwa mgombea wao wa mwafaka wa nafasi ya wenyekiti wa PPLC. Kundi hilo limetaja uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kuwa kipindi muhimu kwa mustakabali wa taifa, likisisitiza haja ya kuimarishwa kwa PPLC ili kuhakikisha uchaguzi huru, haki na kuaminika.
PPLC is supposed to be a tripartite body together with the IEBC and the ORPP, the electoral body and the registrar of political parties. But what has happened is that the political parties, the PPLC has not got the empowerment to actually do anything. The registrar of political parties, which exists because of political parties, wants to operate above the political parties. So they want to make rules for political parties. Now that was what my chairmanship stands for. We want complete independence of political parties.